Watu walikuwa wanasubiria kuona ni kitu gani ambacho atakizungumza Mange baada ya kuona ama kukutana na taarifa ya kifo cha Bwana Lemutus. And of course ameamka na ameandika ya kuyaandika ambayo yeye anaona yako sawa kwa upande wake. Lakini sasa kitu kingine ambacho amekizungumza Mange ni amemjibu Faiza baada ya Faiza kuweza kumshutumu Mange na kusema kwamba Mange ni chanzo kikubwa sana cha watu kuweza kuingia kwenye matatizo kutokana na habari ambazo amekuwa akizichapisha katika app yake huko. Na Faiza aliposti hii post hapa, alimweka picha ya Mange and then akaandika waraka mrefu sana ambao mwanzo katika video zilizopita niliwasomea kwa urefu zaidi, lakini kwa sasa hivi nitawasomea japo kwa ufupi ili muweze kujua ni nini alichokiandika Bi Faiza. Kusomea kwa ufupi kitu ambacho Faiza alikiandika ambacho kimemkasirisha sana Mange Kimambi na Mange kufikia hatua ya kumjibu kwa waraka mrefu kweli kweli. Faiza aliandika kwamba naona leo Mange Kimambi utafurahi sana Lemutus kufariki. We dada ni muuaji. Bullying zako ni kubwa sana kiasi inabidi uwe jasiri sana kuweza kuvumilia. Kushindana na wewe na bado mtu akasimama tena sio kitu rahisi kabisa. Inawezekana wewe unaona garaha sana hizo bukubuku zako, lakini zimejaa laana za maumivu ya watu, uchungu, kushusha heshima zao na kuwadhalilisha. Naamini wengi wamekosa amani na wamepata depression, wengine wamekufa kwa ajili yako. Inshallah kifo chako kikija kiwe kibaya, halafu usife haraka. Yaani kabla hujafa udhalilike kama ulivyowadhalilisha wengine. Najua utanitukana, utatafuta vya kutafuta, lakini niko tayari kupokea. Lakini ukweli wewe ni muuaji, sio mtu, na wote wanaokusapoti hawana akili, wana roho mbaya, na itakuwa wengine ni wajinga wapuuzi. Naamini watu wenye akili zao na maisha yao ya maana na mazuri hawawezi hata kucomment kwenye peji yako, labda wenye nidhamu za uoga wanaokuogopa na haters tu. Wewe Mange muuaji namba 1 Tanzania mitandaoni. So huyo bana ni Faiza ambaye ameweza kuandika huo ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Mange baada ya kukutana na huo ujumbe bwana, akaja kushusha nondo nzito na ndefu kweli kweli katika ukurasa wake na yeye wa Instagram, na alichokiandika ni kwamba baada ya taarifa ya kifo cha Lemutus nasikia tapeli wa taifa, akamtaja hapo Faiza, akaandika kwamba amenipa mimi lawama. Then akaambia watu kwamba swipe uone ujumbe wake. Faiza, siku zote kinachokukosti wewe ni mdomo na kujifanya umepinda. Yani hiko ndo kinachokukosti. Unanilaumu mimi kwa kuwapa watu depression. Wewe umeshawapa watu depression wanawake wangapi Tanzania kwa kuwatapeli pesa zao? Wewe umewaumiza wanawake wangapi Tanzania kwa kutapeli pesa zao? Kumbuka wewe ni mara kibao unanitukania marehemu baba yangu mitusi mikubwa mikubwa. Unadhani mimi sina roho? Mimi ndio siumii. Mnaumia nyie tu eh? Alafu akaweka bonge ya emoji ya kucheka hapo. Akaendelea kwa kusema eti mimi nadhalilisha watu. Mimi nadhalilisha? Mnajidhalilisha wenyewe kwa njia zetu, kwa njia zenu bana. Then balaa mnaniletea mimi. Anyways, guys, huyo Faiza sio tapeli tu, ila pia ameongea neno ambalo kidogo kimaadili aliko sawa. Na anaendelea kusema kwamba aliyekosa haya wala asiyejua vibaya. Fanya kuswipe picha ya pili, mnaona huyo mzee babake Sugu wa hiari. Sasa hivi baada ya Faiza Sugu kuachana, Faiza alimtafuta huyu mzee ili awapatanishe. So hapa kuna story ambayo pia nisingependa kuizungumza hapa, ila unaweza kwenda kuiona katika ukurasa wa Mange Kimambi, na amesema posti inafutwa sasa hivi. And then akasema ngoja nirudie kwa wale mliokuwa last in class. Ni hivi, huyu babake Sugu wa hiari ndio babu yake na mtoto wa Faiza, yaani Lee. Yaani Faiza, okay jamani, mwende mkajisomee wenyewe hii habari. Kibaya zaidi baada ya Faiza kuanza okay. Yeye kwa kifupi ni kwamba Mange hajapenda kabisa hizi lawama ambazo amekuwa akitupiwa na Faiza kwamba yeye ndio chanzo cha watu kupata depression, chanzo cha watu kuweza kujiua na kuumwa. Sasa haya mambo yote ambayo yamezungumzwa hapa na Mange pamoja na Faiza, haya ni matokeo ya lile bifu ambalo linakuepogi tu miaka yote baina ya Faiza pamoja na Mange. Bad enough ni kwamba Mange Kimambi yeye bwana Anaandika ujumbe lakini anaonekana kutokujali, isipokuwa pia amezungumza ukweli wake kwamba waga anaumia na matusi ambayo amekuwa akimtukaniaga babake. Nyinyi mkipitia zile posti za Faiza mtagundua kwamba kuna maneno ambayo alikuwa anayazungumza juu ya babake Mange Kimambi ambayo sio mazuri, na mnafahamu kwamba babake Mange alishafarikigi kitambo. Sasa kisa cha kifo cha babake Mange ndo kitu ambacho amekuwa akikitumia kumchapia Mange kila siku, kitu ambacho waga kinamuuma Mange, lakini waga anajikaza kama haumii vile, lakini ukweli kabisa ni kwamba Mange waga vinamuuma sana. Sasa Faiza pia amezungumza na kusema kwamba haya mambo yanamuumizaga sana ambavyo Mange anawafanyia watu. Yani Mange amekuwa akiwabuli watu akiwemo yeye mwenyewe baada ya kuwa exposed, kuambiwa kwamba anatapeli watu, and of course watu wengi wametokea kutoa ushahidi akiwemo Mama Ashura ambaye pia amesema kwamba Faiza alishawahi kumtapeli shilingi 150,000 yake. Ehe.
Kupitia Funguka na Mange App leo tuko na Mama Ashura. Wengi
Nilikuwa nahitaji mapazia pea tatu na nika choose color kulingana na zile color ambazo kwa amezipost kwenye Instagram.
Ndio.
So akaniambia sawa, akanipa mfumo wake. Nikamwambia okay, natakiwa kulipa yote au la, labda mzigo ukifika ndo kuna hela ambayo natakiwa kumalizia.
Ukifika ndo.
Akaniambia hapana, unatakiwa ulipe yote. Sawa, miezi 3 ikakatika, ukakatika mwaka.
Alikwambia after 3 weeks ama ikichukua muda sana ni hiyo miezi 3 haiwezi kupita.
Miezi 3 haiwezi kupita. Baada ya pale mimi nikamtumia ujumbe.
Okay guys, sasa huyu ni Mama Ashura akitoa ushahidi wake hapo hadharani, na Mange ameposti hii mpaka huku Instagram.
Mange.
Hii ni kutokana na kwamba anataka kuwathibitishia watu wengi zaidi, hata wale ambao hawapo kwenye app, kuona ama wajue kwamba ni kwa namna gani Faiza amekuwa akifanya mambo ya hovyo na mambo ambayo si mazuri kwenye jamii. Lakini Faiza hii imemchukiza mno, imemkasirisha sana, na pia huenda ni kwa sababu inamharibia biashara yake, kwa sababu watu wamemwamini Faiza, na unajua ili ufanye biashara vizuri lazima uwe na trust kwa watu, watu wakuamini. Sasa Mange ametumia muda mfupi tu kuweza kuharibu taswira nzima ya uaminifu kwa Faiza kutoka kwa wateja wake, kitu ambacho kimemuumiza sana Faiza kwa namna moja ama nyingine. Ilifika wakati mpaka akafunga comment katika posti zake ili watu wasije kumtukana kama ambavyo wamekuwa wakifanya, na watu wasije kuzungumza vile vitu ambavyo wamevisoma huku kwa Mange, afu ikazidi kuwa mtafaruku. Sasa kilicho happen hapa bana, kila mmoja amevutia kamba upande wake. Kila mmoja anasema kwamba mmoja anawaumiza wengine na mwingine anawaumiza wengine. So wote wamekutana hapa kwamba ni waumizaji wa watu wengine. Hakukuwa na sababu ya yoyote kuweza kumlaumu mwenzie, kwa sababu Mange amekuwa akiposti watu, ku expose watu sana, picha za utupu, watu wanaofanya matukio ambayo hayakutarajiwa, ana expose kwenye app yake. Wakati huo inasemekana kwamba Faiza naye anachukua pesa za watu kwa ajili ya kuwaletea mizigo, alafu inakata miaka 3 mzigo wako hujaupata na hela yako bado hajakurudishia, akiwa anaendelea kukuahidi. Sasa kutokana na kila mmoja kumshutumu mwenzie, basi wakajikuta wanatengeneza drama moja hatari sana mtandaoni, na kupitia kifo cha Lemutus basi wakawa wametengeneza sini tena hapo ya kuendelea kugombana wao kwa wao. Lakini yote kwa yote tunataka tumtakie tu marehemu safari njema katika kuelekea kwenye safari yake ya milele, na nafikiri wangeacha hizi mambo ili basi marehemu aweze kupumzika kwa amani kabisa. Japokuwa Mange ameandika ya kuandika, lakini bado amemtakia safari njema marehemu na kusema kwamba mwacheni apumzike basi. So guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu usiku mwema. Bye bye.